Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Crema Story. Crema Story mbona anaumia sana kuhusiana na Paula?
Paula binti Kajala.
Anavyoonekana Crema Story ni rafiki wa Faima.
Okay, Faima sasa hivi unajua wanamwambia anapitia wakati mgumu sana. Wanamwambia kwamba Faima sasa hivi ana hali ngumu, sio vizuri.
Hasa wakikumbuka maneno yake alivyokuwa na Mwambafai.
Mwambafai kwamba yeye aweza kaachwa. Tanga tujafunzwa kuacha wanaume, tumefunzwa kuwapa si ni nini ya nyama laini ya ulimi, sio wapi. Na mambo mazito sana alikuwa anaandika, maanake anajimwambafai kwamba yeye, lakini alikuwa ni kawaida.
Yeah.
Japokuwa watu wengine wanamtishia kwamba Rayvanny, Paula ataachwa na Rayvanny, watu wengine wanakuja wanamtetea Paula kwambia usitishike, Rayvanny hanaga historia ya kuacha mwanamke. Rayvanny toka ameingia Wasafi, mwanamke wake wa kwanza ni Fahyvanny. Na Fahyvanny wakaachana wakarudiana, kwa maana ilikuwa ni ile kuachana kurudiana.
Wakaachana wakarudiana, wakaachana wakarudiana.
Kwa hiyo maana yake sio mtu kuwa na skendo na wanawake tofauti. Kwamba kama wewe unajua Rayvanny ashakuwa na mwanamke mwingine tofauti na Fahyvanny na akamposti akamjua, mtajeni.
Mtaje.
Kwa hiyo unamwambia kwamba hivi Fahyvanny yeye ni mapungufu yake ndio maana aliachwa. Kwa hiyo
Lakini unakumbuka hayo mahistoria hayo kwa Harmonize?
ya Harmonize yeye kwa Harmonize mtaalamu, lakini azili jeshi, jeshi sasa hivi ashakuwa sasa hivi jeshi ashakuwa jeshi kweli.
Kajala, Harmonize kabadilika.
Yaani hata kama likienda gym naenda kupiga chuma leo. Yaani sasa hivi Harmonize ameshabadilika kwa kila engo. Yaani ile tabia za kukaa na mwanamke mmoja. Unajua sometimes na wanawake wanachangia. Unajua huenda Harmonize
Kuja kugundua labda wanawake sio waaminifu.
sio waaminifu ya unajikuta yeye mwenyewe anaamua hapa nipige chini. Huenda kwa mfano sababu alitoa kwamba yeye kuanza kumchiti Sara ni ile kukaa nje mara kwa mara, alafu akawa anampigia simu anamwambia mimi bana nataka uje, alafu akija tena hakai muda, anakaa tu wiki moja tena anaondoka. Harmonize akasema da, hasa kitu gani hiki sasa jamani? Hicho hiyo kesi pia ilitokea kwa nani, kwa Diamond Platnumz na Zari Boss Lady. Akawa anasema kwamba mimi siwezi, mtu nakaa kule miezi mitatu, miezi minne, alafu unakuja unakaa tena si hata wiki mbili unarudi tena. Kwa hiyo mimi zile miezi mnakaaje? Alafu mimi mwanaume bado ni kijana, damu inachemka. Kwa hiyo unajikuta kuchiti kuna kuwepo kwa sababu ya ile distance relationship ile, unakaa mbali, unafanyaje mimi lini na lini sasa nitakuwa na haja zangu nitakuwa nazitimizia wapi?
Kweli.
Kwa kesi the same na ndio ilimkuta na Sara na Harmonize.
Bwana Crema Story kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti hapa video ambayo inamuonesha Paula akiwa hajapaka makeup na Paula akiwa ndani ya makeup.
Okay. Watu nimeona wanasema kwamba nimeona sehemu moja naandika kwamba mchukue Paula, wamesema wamepost Paula akiwa hivyo, akasema kwamba anazidiwa uzuri mara 10,000 na Fahyvanny. Kama yani wewe hapa mchukue mtwange, mweke kachumbari, mweke na nini, lakini hatomfikia utamu alionao Fahyvanny. Fahyvanny ni mzuri kuliko Paula. Kwa hiyo Rayvanny sijui kafuata nini maskini. Watu kwa wanalaumu sana Rayvanny kumwacha mtoto mzuri na kwenda kule. Wanasema kuna kizuri kumbe ndani kinakuwa wanasema kwamba uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Si unafahamu msemo?
Uzuri?
Uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti. Kwa maana yake unakuta nje sasa vizuri, kumbe kwa ndani ukishauma tu hivi unakutana na mti zito hivi limetulia limeganda.
Lakini pia kinyume chake.
Kwa maana yake Fahyvanny anaonekana labda ni mzuri, kumbe tabia yake sio haendani na sura yake inavyoonekana. Sasa katoto kazuri, sasa tabia yake sasa ambayo inaonekana kwa ndani, kuiona kwa nje inakuwa ni vigumu.
Lakini pia Fahyvanny na huyu Paula anaweza kuwa mbaya nje.
Akawa sura yake ni mbaya, unaona kwa nje ni sura mbaya, lakini kumbe ndani ana roho safi, ni mtoto mmoja makini, ana ushauri, usitumie pesa vibaya. Unajua wanaume wanapenda hiyo kauli. Unapenda kuharibu pesa wewe, unataka kununulia cha nini hiki kitu unataka kununulia jamani? Mimi sitaki. Hiyo pesa tunza tu, nunua hata kiwanja. Unasema safi, nimepata mwanamke hapa. Lakini mwanamke, ya ninunulie basi na hapo Masai nyingine nimeiona hapo. Na hizo hapo na ni jamaa hizo wewe nazipenda. Yaani unakuta mwanamke hivyo wanaume wanasemaga hapana, huyu ni mpiga hela.
Crema Story akaja akasema kwamba kama kumwambia yeye ni mzuri ndio tunazidi kumharibu kabisa, basi mwambieni ukweli, makeup ndio inamfanya awe mzuri tena kidogo. Bila makeup mtu wa kawaida sana.
Yaani maana hata makeup akishapiga anakuwa tu ni wa mzuri kidogo, anakuwa mzuri kidogo, lakini la sivyo bila makeup ingekuwa ni hatari.
Kawaida, kawaida. Yasa kwamba mdomo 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 jamani. Sasa kwamba lidomo sasa. Sasa kwamba mdomo kama shemeji yake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mdomo hapana, kwa kweli hauna ushirikiano, hauna ushirikiano. Huyu mwingine anasema kwamba mwanamke akiwa na mdomo mkubwa jua Eti jamani, eti hata vipi wewe hiyo ushakaifanyia utafiti?
Yes, hapana.
Eti mwanamke ukiwa na mdomo mkubwa sijui nini nini, hata maumbile makubwa na eti maumbile yake pia yanakuwa makubwa.
Maumbile yake yanakuwa madaktari ndio tuelezee. Madaktari.
Unajua kuna madaktari wa Insta. Sasa tunataka wale madaktari really pure.
Madaktari pure kwamba kwa sababu ambao wanacheza na Hasa sasa madaktari wa kina mama ndio tukao watusaidie kwamba ukiona mtu ana mdomo mkubwa maumbile yake yanakuaje, kwa hiyo yeye ndio atakusaidia.
Kuna uhusiano gani kati ya mdomo na sehemu za siri? Wengine wanasema eti mwanaume pia ukiwa na vidole virefu.
Unakuwa sina maumbile makubwa. Kwa hiyo manake hivyo ndio ni
Ndio wanawake wengine eti wanasema hii, yani wanawake wengine ukimtongoza tu anakuambia hebu tuone vidole vyako.
Anaweka anakushika na vidole vizuri, kumbe anaangalia huyo hamna. Kwa anakupimia tu nje nje. Oh, tu hamna bana, usimjaji mtu kwa nje.
Na sisi tukianza kuwajaji tu kutoabague kwa midomo.
Mdomo manake mtaolewa na nani? Si mdomo uko hivyo, itakuwa huyo atakuwa ni hatari sana.
Huyu hapa mwingia sasa kwamba nikajua kibango ni bango la Coca-Cola, kwa sababu kwamba ni wa kawaida sana, kwa sababu kwamba bila makeup mimi nilijua dudu baya.
Jamani, hizo picha hizo video zitoa wapi? Au watu wameshaamua sasa hivi kumfuatilia, ameshakuwa star na nitakuwa akubali maisha ya ustar.
Kwa sababu kwamba mwacheni jamani, kila mtu ana maisha yake. Wewe mwenyewe konde aja kutongoza ukatae. Kwa sababu kwamba mtoto kawa sikio la kufa. Kwa sababu kwamba she is beautiful without makeup. Kwa sababu kwamba ambao hamjazaa msiongee chochote please.
Ambao wana watoto. Hapa tunaanza kutishana amani hapa. Ambao usiongee tu, unaongea hujazaa.
Kama hujazaa usiongee.
Mtoto akija kumzaa hapo nasema kweli.
Mtoto tukuje kuwa
Mtoto akija kwa ovyo ovyo afu na ushatukanaga sana watoto wa wenzako.
hivi yaga ipo kweli? Usimcheke nani mtoto tukuje kutoa.
Usimcheke, si ndo ile kwamba usitukane mambo hujavuka mto.
Ila ni imani tu eti.
Lakini watu wakwambia tunavuka mto tunapanda na helikopta. Na tunaenda kutukana mamba kwa ng'ambo.
Nani yule Zuberi sijui nani Ruben anasema kwamba mimi namtukana mamba na sivuki.
Ruben si Ruben. Nasivuka.
Kwani kuvuka lazima?
Kwani lazima nitembee kwenye maji? Naweza nikapanda kwa helikopta eti.
Huyu mwingine anasema kwamba hana uzuri wowote, mbona ni wa kawaida sana. Kwa sababu kwamba kazuri ila domo sasa pana kama shemeji yake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mbona sio mzuri au mimi huwa simwangalii vizuri. Kwa sababu kwamba mnamuandama sana jamani. Kwa sababu kwamba afa akiwa na makeup mimi naona ndo mbaya. Sijui kwa nini aisee, sijui na matatizo ya macho. Mwingine sasa kwamba hata mimi sijaona uzuri wowote, wanamsifia tu lakini hana uzuri wowote, tatizo ni nyota. Kwa sababu kwamba ni wa kawaida sana lakini ndo kiboko ya mabwana zenu.
Wananyoka.
Kwamba ni kawaida.
Lakini mabwana zenu wanatembea. Wanalia. Harmonize pale naye kama ameshatulia kabisa. Rayvanny ndo basi kabisa, nenda kutoa mbali kwa Masanja. Shaelewa katoto hana namna.
Da, bwana weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.